Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kwenye maisha ya mtu unatafsiriwa na nini? Na mahusiano. Ili nijue unanipenda, cha kwanza ninachoangalia, siangalii unachonipa, naangalia unavyohusiana na mimi. Hata kama wewe ni baba yangu, hata kama wewe ni mama yangu, hata kama wewe ni ndugu yangu, unasema ninampenda sana kaka yangu, lakini mahusiano yako na mimi sio mema, maana yake maisha yetu mimi na wewe hayana faida. Na wajua wanawake na wanaume ambao wanaishi vizuri, wanalelewa na baba zao, lakini baba hana mahusiano nao. Wasichana wengi wanafikia mahali pa kuanza kuwa makahaba na malaya kule nje, ni kwa sababu ndani hawana upendo, ndani hakuna mahusiano. Baba anajua kulipa kodi ya nyumba, baba anajua kulipa chakula, baba anajua kulipa bili za maji, baba anajua kufanya kila kinachotakiwa kwenye maisha ya huyu binti, huyu kaka, lakini hakuna mahusiano. Huyu binti hana nafasi ya kumwambia baba mizigo yake.